Umedunga fiti.
Nashukuru sana, asante Manuu.
Hii dressing code ama hii style iko inspired na where, umetoa wapi suddenly?
No, sijui nini imeinspire but I think iko inspire na kukaa fiti. Yeah, designed by Melina Gold, designer wa BN, Eric Omondi, bibi ya BN, Harmonize, Diamond, amefanyia wasanii wengi kazi mpaka wengine wa Young African and Famous.
Unagola.
Yeah.
So ulipataje hii ukasema nataka design fulani fulani fulani? You copy it somewhere, you saw it somewhere, msanii fulani akivaa, ama hujawahi kufikiria tu kumwambia design?
No, me I'm a creative, I always come up with something as long as alafu then natafuta mtu anaweza ishona. I design then natafuta mtu anaweza iweka now into reality. Unaona? From yani mi na design tu bro. Then naitafutia material naona itakaa fiti kwa material kama ina hii then inashonwa mimi naipiga.
Nikiangalia vile umevaa hivi, then the previous event ile ya Bahati ulionekana kama umevaa ingine design dress, kasi ya mademu, umeweka makucha. Kwa nini ulifanya hivyo kwanza?
Ah, hizo ni vitu zilipita, lakini mi niliachia tu wase wajijazie vile wanataka. Sijui Tumbili hayuko straight. Mimi nisipokuwa straight, we inakuaffect aje? We inakuaffect aje? Mimi nisipokuwa straight.
Kwa sababu ina affect in a way, we ni kioo cha jamii.
Yeah? Mimi, nani alikuambia? Wapi imeandikwa mimi ni kioo cha jamii?
We ni msanii
Nishaisema mahali mimi Tumbili ni kioo cha jamii.
no, we ni msanii mkubwa tunamuona, so we ni role model wetu, hivi tunaona.
Nishaisema. Nani amesema mimi ni msanii mkubwa? Msanii mkubwa. Hebu define msanii mkubwa. Define msanii mkubwa. Who is a big artist?
Okay, now watu wakasema maybe Tumbili ameingia ile mrengo ingine ama ana market,
Na nikiingia shida iko wapi? Ina affect aje wewe kutolala njaa, wewe kutokula, wewe kuishi bedsitter? Ina affect aje? Tumbili akiingia ile chama ambayo mnasema itakusaidia kutoka bedsitter?
but uliingia.
Na kama niliingia inakuhusu aje? How does it affect you?
Okay, it doesn't affect me, maybe other people.
You know, the problem with Kenyans ni kuingilia maisha ya watu. Unaona? Tumbili akikuwa straight ama Tumbili aingie hiyo chama iko kwa akili zenu inakuaffect aje? Mimi sio wenu, inakuaffect aje? Hebu niambie. Eh?
Kwa sababu okay, anyway, acha tuachane na hiyo story.
Wewe hujaweka bibi yako in public, inanihusu kweli? Does it affect me?
Ile siku nitamweka itakuhusu.
Ndio nasema haitanihusu bro, haitanihusu.
Utauliza kwa nini huyu jamaa
Haitanihusu, itanihusu tu kama ni mtu nishailala na yeye. Unaona, nitasema tu ile nishalala na yeye but unaona?
na okay.
Unanielewa? Hainihusu hata kidogo.
Now venye ulikuwa na kaa na hizo vitu, mlikuwa na mama hapo kando.
Yes.
Alikuwa na feel aje ukiwa hii design?
Hiyo sasa unafaa muulize Manuu, like alikuwa na feel aje, hata mimi sijui vile alikuwa na feel, lakini as long as bado tuko pamoja inamaanisha ali accept. As long as alipost ali accept.
Ulikuwa na feel aje wewe ukiwa naye?
Mimi niko sawa, mimi niko sawa man.
Ulikuwa na feel poa?
I am very okay. Ndio nivae, unajua ndio nivae hiyo, ndio ni kama kuna hiyo design ishonwe, niipige, nikuje nayo mpaka kwa in public nipige picha ni post, unaona dhani nasikiaje?
So ulifanya nails na pesa ngapi hiyo day?
Ah, nilifanyiwa bure, si uliona nilitag mwenye nails. Mimi silipangi kitu mimi.
Okay. So kuna before kitambo nishashikianga story fulani kitambo nilikuwa nataka kuconfirm leo. Ati before Tumbili sahi kitambo alikuwa amebaingi gari lakini hakuwa na nyumba, so ilikuwa inabidi analalanga kwa gari yake ndo afanye daily activities zake, afanye kazi zake, nini, hakuwa na nyumba. Ilikuwa ukweli hiyo story?
Hata sahi sina nyumba. Hata hadi sahi sina nyumba.
Unaona unaishi wapi?
Si umesema nilikuwa naishi kwa gari, bado naishi kwa gari.
Sasa umeoa, mnaishi na bibi kwa hiyo gari?
Siishi na bibi yangu, yeye ako na kwake, mimi niko na kwangu, kila mtu anaishi maisha yake.
Ah. Alafu Tumbili ni mtu wa familia, watoto wengi, tuna expect tutaongeza ama umefunga chapter hapo?
Wataongezwa, hakuna kufunga. Mimi bado ni young, I'm just 32 years. Watoto ni wengi, mbegu bado ziko fresh. Unaona? Jackie ni mdogo bado, only 23, lazima akuwe na watoto as many as she wants. Yes.
As many as
As she wants. Akisema nataka watoto 40, lazima nijipange nimpe watoto 40.
Jackie. Haizi kataa.
Bro, mimi nimekuambia akitaka.
Now Sasa hii tumeangalia, tumeona demo wa Facebook wamerudiana na Obinna. Can you just tell us something there?
No, mi au hainihusu maisha ya demo wa Facebook na Obinna. Bro, mimi ni Tumbili. Ask me about Tumbili. Hiyo uliza demo wa Facebook akuja hapa muulize tumeona mmerudiana na nani ama uliza Obinna. Mimi ni Tumbili. Mimi sijui feelings zao ziko wapi.
Hauwezi hata sema like wamefanya poa kurudiana
Bro, maswali zangu zimeisha ama?
bado.
Si uniulize zangu. Ask me what relates with me.
Unasikia vibaya nikiuliza hivyo?
No, ask me what relates with me. Ni kama uniulize kwa nini Kibaki alikufa. Bro. Eh?
Sasa si alizeeka.
Ama mnasema aje, si ndio?
Sasa si alizeeka.
Ananiuliza maswali za demo wa Facebook na Obinna. Mimi si Obinna, mimi si demo wa Facebook. I'm not any of their parents.
Si ni mabeshte wako bro.
Mabesti wangu wapi? So kama wewe ni best ya Raila, nafaa nikuulize swali za Raila. Ati wewe huenda round ngapi? Ama
Na mambo ya wedding, tuna expect wedding itafanywa. Si ulikuwa umesema?
director. Huyo ni Butita mwenyewe.
Yeah.
Ako na kipindi kubwa inakuja.
So uitwaje?
Inaitwa Kamamu.
Tamam.
Yeah.
Utakuwa ndani.
Monday hapana siko, mimi ni fan.
Wewe ni fan eh? Unapenda kusupport sana content creation.
Mimi usupport bro, as long as uko legit, why not? Because I also get supported. I'm a product of support. Yeah.
How is comedy? Kwa sababu kuna watu wanasemanga comedy Kenya imekufa. Na mimi naona sasa bado kuna events mingi zinafanywa each and every time.
Yeah, comedy iko. Watu wenye wanasema comedy imeisha ni watu wa relate na comedy. Na ni watu their sense of understanding humor imeisha. Unajua kuna mahali inaweza fika kwako kwa maisha uko na stress mingi, huwezi elewa joke. So that's when you say comedy imeisha Kenya. But comedy is still strong and going. Kuna show bado ziko kwa line zinakuja. Hii ni Kabugi, kuna ya YY, kuna ya Mulamwah na kama. Unaget?
Kabla
Na Tumbili bado anakuja na show bado.
yeah.
Unaelewa? Yeah.
So wewe umekaa sana kwa industry na umekuwa relevant for too long. Like each and every time comedians wanakama wakiendaga, bado Tumbili tu wako. Nini nakufanya unakuwa relevant tu?
Ni mafans wangu bro. When mafans wanaitisha kuitisha unawapea. Wale wenye wameenda ni wenye sasa creativity ilisha, mafans hawadai kitu yote. Mimi naitishwa na mafans. Kama saa hii mafans wenu wanataka show ingine yangu, lazima niwapee. Nisipowapea nitaisha na watanirudisha nyumbani, unaelewa?
How long have you been in comedy?
Wewe umesema how long? Wewe umesema so long. Ulikuwa unaongelea how long?
Juu kitambo like I don't know, tuseme 10 years kama sijakosea, 13 years when I was in high school.
13 years, 13 years. Yes. I don't know but me 13 years.
Eh, msee jo.
Na bado niko 40 years to go bado.
Na bado huko
Za kuchekesha, za kuchekesha si za kuishi.
40 years to go. Lakini watu wanasema tunataka ufunge ndoa kwanza ndo kila kitu sasa iende poa.
What if tuseme ndoa ilishafungwa ni nyinyi tu hamjui? Ndoa hizo ni vitu za ziko. Comedy ni vitu tunapiga.
Una expect hii mwaka hii
Hatuna haraka. Kwani hamuna mafomu mnataka harusi yetu wapee fomu? Tutawatolea fomu bwana. Msikuwe na wasiwasi. Tutawatolea fomu.
So hii mwaka tunafunga ndoa obvious.
Bado hatujafanya gender reveal, bado hatujafanya face reveal, bado hatujafanya pregnancy reveal, bado hatujafanya bla bla bla. Bro, fomu tuko nazo zenyu mob.
Kusema gender reveal ni mama yako sawa sasa hii miezi 9
In future, maybe hata in future.
in future. Wa, hebu tuambie, mwambie Kabugi something.
Manze Kabugi manze, shukran sana and congratulations on this one. It's not easy to put up a show. Amekelea resources zake do nini nini. So manze, big up sana kwa Kabugi manze. Hii kitu si rahisi, Kabugi na Cheryl. Yeah.
Sawa, thank you so much.